Mchezo wa weightlifting nilianzia kwa hii gym yenye mnaiona hivi, nikang'ang'ana ng'ang'ana, nikaenda qualifications Botswana 2014, nikashinda medali tatu, gold medal. Sasa zile medali zangu niliambiwa nitalipwa, sijawahi pata pesa mpaka leo.
Ni simulizi ya Murutu ya jinsi shirika la michezo National Olympics Committee Kenya ilivyomhangaisha na kudinda kumlipa fidia yake ya milioni 3 licha ya kushinda medali tatu za dhahabu kwenye kitengo cha kunyanyua uzani katika michezo ya African All Games yaliyoandaliwa Botswana mwaka wa 2014.
Shinda medali tatu za gold ya clean and jerk, snatch na total, ilikuwa yote napata medali tatu, na tuliahidiwa tutapatiwa kila medali tutapatiwa milioni 1. Sasa niliporudi sikuona hizo hela, na nilikuwa natumai nikipata hizo hela nitaweza kujikimu kimaisha.
Murutu amesalia kufanya kazi ya kutengeneza magari na kuendesha bodaboda kujikimu kimaisha. Daniel Otieno Opondo ambaye ni mwanachama katika shirika hilo la michezo NOC amekiri kuwa Murutu alikuwa kwenye orodha ya kupokea malipo lakini hakupokea chochote.
Ile kijana mimi naona kwamba tulipoanza na yeye akiwa mdogo mpaka saa hii, changamoto yenye anapata, alichezea Kenya, akajaribu kutafuta haki yake, hakupata.
Aidha, Opondo anadai kuwepo kwa ufisadi wa hali ya juu katika usimamizi wa michezo na kunyanyaswa kwa vijana chipukizi. Murutu ambaye kumbukumbu yake ya ushindi imesalia kuwa medali ya dhahabu, anaomba serikali na wahusika wengine kuingilia kati kuhakikisha anapata haki. Christine Musa, K24 Mashinani, Kitengela, Kaunti ya Kajiado.